Yes, bana, baada ya propaganda ambazo zimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ikihusu klabu ya Young Africans, ambapo inadaiwa kwamba kuna wazee ambao ni wanachama wa klabu hiyo walifungua kesi na hatimaye wakawa wameshinda kesi hiyo, lakini mzee Magoma ambaye ni miongoni mwa washukiwa wakubwa alikuja akakanusha kwamba yeye hajaishtaki Young Africans wala hana matatizo yoyote na Engineer Hersi Said, na yeye ni kiongozi wake na anamtakia mema kwenye safari yake ya uongozi. Sasa basi, uchambuzi kutoka kwa mchambuzi wa Tanzania Ngereza anasema Young Africans haitashiriki klabu bingwa kwa sababu ya hii kesi. Niliwahi kusema katiba ya Young Africans ina makosa mengi sana pamoja na katiba ya Simba, ndio maana michakato ya mabadiliko haikamiliki. Ila kwa Young Africans ilikuwa ngumu kuanza kuhoji uwepo wa rais bila bodi ya wakurugenzi kwa sababu timu inapata matokeo. Ila kwa upande wa Simba inakuwa rahisi wanachama na mashabiki kuhoji uwepo baadhi ya viongozi na katiba ya klabu kwa sababu timu haifanyi vizuri. Kama ikitokea siku Young Africans wakafanya vibaya, haya malalamiko ya katiba ambayo yapo Simba tutayaona tena Young Africans. Hii ikiendelea, Young Africans haitashiriki klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ya hii kesi ambayo ipo mahakamani. Labda kama wataiondoa mapema kabla michuano ya kimataifa haijaanza, ila kama hawataiondoa hawataruhusiwa kushiriki. Na wakumbusha tu, sina ugomvi na Young Africans, ila anasema ukweli. Alex Ngereza kutoka TV3 akisema hayo kwamba kwa kesi ambayo imewakumba Young Africans, wasipokuwa makini basi wanaweza kujikuta kwenye wakati mgumu wa kushiriki michuano ya kimataifa, hasa hii ya CAF Champions League ambayo wanashiriki kwa msimu huu wa 2024-2025. Kesi hiyo ambayo ilikuwa ikimhusu rais wa Young Africans na viongozi ambao wako kwenye baraza la wadhamini, lakini sasa kesi hiyo mtuhumiwa mkuu ambaye ni Juma Magoma ambaye ndo alikuwa ameishtaki Young Africans kwamba ana kesi ya madai ya katiba na hatimaye akawa ameshinda, amekana na amekataa kuhusika kwenye kesi hiyo.